Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Git na GitHub na features hii ya mwisho ya Google Drive ambayo tutakwenda kuitengeneza leo ni ule wakati ambapo una update katika Google Drive yako, pengine umefanya change fulani, umeingiza faili fulani na kutoka katika Google Drive moja kwa moja ina sync katika kompyuta yako na una uwezo wa kuona change ambazo zimefanyika katika Google Drive. Kwa mfano, unaweza kuona hiyo faili ambayo imekuwa uploaded katika Google Drive ukiwa katika kompyuta yako kwenye folder ambayo linakuruhusu kuona faili zote ambazo zitakuwa uploaded katika Google Drive. Nadhani kitu hiko tuliweza kukiona katika Google Drive. Kuna video ambayo niliweza kufahamisha jinsi ya kuunganisha kompyuta yako na Google Drive yako na moja kwa moja ikatengeneza ile two-way sync. So tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kufanya kitu kama hiko kwa kutumia Git na GitHub. Wakati wowote ule ambao tutaweza kufanya update katika GitHub repository zetu na sio katika local repository zetu, tutajifunza vipi ambavyo change zote tulizozifanya zinavyokuwa synced katika kompyuta ama katika local repository yetu. Maanake sasa hivi tumeondoka kule katika ku make change katika local repository na kuzipush, kuzi-update katika remote repository ambapo katika GitHub, na tunakuja sasa hivi kutoka katika GitHub na kuzileta katika local repository yetu. Vipi unaweza kufanya hivyo? Na tutajalia kama tupo katika kompyuta nyingine, na kuweza kufanya hivyo tutakwenda kudownload folder la project yetu kutoka katika GitHub na kuwa na folder tofauti na lile la mwanzoni ambalo tulikuwa tukilitumia katika kompyuta yetu. So hakikisha upo katika root ya GitHub repository yako. Tukiongelea root ya repository yetu kwenye GitHub tunamaanisha ile sehemu ya mwanzo utakapofungua hiyo remote repository yako ambayo inapatikana katika GitHub utakapokuwepo hapo. Kwa hiyo sehemu hiyo hakikisha upo, na baada ya hapo utakuja uta-click katika hii button rangi ya kijani iliyoandikwa code. Utakapoclick hapa itashuka kama hivi, utakuja uta copy hii link hapa, tutakwenda kuitumia hii link. So copy hii link, hakikisha ipo katika HTTPS. Then baada ya hapo rudi zako katika command line. Baada ya kufika katika command line, kitu ambacho kinafuata ni kutengeneza new window. Kwa hiyo sisi ambao tunatumia PowerShell, kutengeneza new window ni simple tu. Ukija huku juu utakuta kuna alama ya plus, utaklik hii alama ya plus. Na kwa nini tunatengeneza new window? Kwa sababu tunahitaji kwenda ku change directory ama kuingia katika folder nyingine. Okay? Hatuhitaji kuweza kuharibu hii ya huku ambayo ipo katika ile project yetu ya mwanzo kama unakumbuka, ambayo inapatikana katika desktop na tunaiita jina la project. Labda niweze kukuonyesha. Wacha ni click Q. Kumbuka hii ni window yetu ya kwanza ambayo imebeba ile project yetu ya awali. Kwa hiyo Q, unaona hii path hadi kufika katika project yetu ndani humu ndipo ambapo tuna run command za Git. Sasa hii ni ile project yetu ya kwanza, folder yetu ya kwanza hii hapa kama unavyoona. Sasa hivi tunahitaji kwenda kudownload folder nyingine kutoka GitHub, na folder hiyo tunahitaji kwenda kuiweka katika desktop. Manake na ndio maana tukafungua window mpya, na kisha baada ya kufungua window mpya tutasogea hadi katika desktop. Kwa hiyo cd change directory. Hizi path zinatofautiana kulingana na kompyuta. Kwa hiyo mimi yangu inaandikwa hivi desktop, click enter, tayari nimeingia ndani ya desktop, CLS ku clear screen. So tayari nimeshafika katika desktop. Kwa hiyo project ambayo nitakwenda kuidownload GitHub nikileta hapa moja kwa moja itahifadhiwa katika desktop na tutaona jinsi ya kuweza kuivuta sasa kutoka katika GitHub. Nadhani sote tumecopy kule link ambayo nimekuambia ucopy katika hii remote repository yako kwa kuja hapa katika button ya kijani. Utacopy hii link hapa. Baada ya kuweza kucopy tayari imehifadhiwa katika clipboard. So kinachokwenda kufanyika hapa sasa hivi ni kwenda kuchukua sasa ile folder yetu ya project na kuileta katika kompyuta yetu, na tunachukulia kama ni kompyuta nyingine hapa. Kwa vile sina kompyuta nyingine, nafanya hapa hapa katika kompyuta yangu, lakini nategemea utaweza kunielewa hiki ambacho nakifanya hapa. Sasa kuweza kudownload copy ya Git repository yetu kutoka katika GitHub, tutatumia command hii ambayo naiandika hapa. So git, kisha utaandika clone. Hii itakwenda kuclone ama kucopy GitHub repository kuja katika kompyuta yetu, na jinsi ambavyo hii inafanya kazi hii git clone, tutahitajika kuweza kuweka URL ya remote repository yetu, ndio ile ambayo tumeicopy hapa niliyokuambia uje hapa na kuweza kucopy hii link, kwa sababu hii link ndio ambayo itatupeleka moja kwa moja katika project hii ambayo tunahitaji kuiclone. So hakikisha umeweza kucopy ile link.
So utaipaste hapa hii link, na tunafahamu jinsi ya kupaste. Right click tu moja kwa moja inakuwa pasted kama unatumia PowerShell, lakini pia unaweza ku right click na ukachagua paste kama unatumia command line aina nyingine. Na hii command yetu hapa haishii hapo, kuna kitu ambacho unatakiwa pia ukiweke, ambayo ni jina la folder yako itakayokwenda kuhifadhi hiyo project yako ambayo unaivuta kutoka katika GitHub. Na kama hutoweza kuweka jina la folder, basi moja kwa moja itakwenda kuhifadhiwa katika desktop, na folder ambayo itakwenda kuhifadhiwa ni katika folder la project. Na kumbuka sisi katika desktop tupo na hilo folder ambalo linaitwa project. Kwa hiyo hapo itakuwa haipo sawa, lazima uweke jina la folder sasa ambayo hii utakayoivuta kutoka katika GitHub itakwenda kuhifadhiwa katika folder hilo, na hata utakapohitaji kuweza kurun command zako ndani ya repository hiyo ambayo upo nayo sasa itakuwa ni local repository, utaingia katika hiyo folder ambayo utaandika jina lake hapa. So utaacha space na utaandika jina la folder. Kwa hiyo mimi pia sihitaji kutumia jina hili hili ambayo tayari folder lipo katika desktop ikawa na mkangaiko. Kwa hiyo moja kwa moja nitaandika jina la folder mpya ambayo nitaandika tu new dash project. Kwa hiyo hili ndio litakuwa folder langu jipya ambalo nimelivuta kutoka katika GitHub, ama tunaweza kusema ni kama nipo katika kompyuta nyingine nimevuta ile project yangu kutoka katika GitHub katika remote repository yangu ile, na tayari nipo nayo katika kompyuta nyingine nimeipa jina la new project. So baada ya kuweza kufanya hivyo, uta click enter na tayari inaanza kuclone project yetu kutoka kule katika GitHub. Okay, imeniletea error fatal unable to access GitHub link hii hapa, fail to connect to github.com port yapo. Ukiona error kama hizi usiogope, jaribu tena kurudia tena. Tumia hizi arrow key kurudi katika command iliyopita. Nitatumia arrow key hii ya juu na nita click enter tena kuweza kujaribu mara ya pili. Yes, imeweza kukubali. Kwa hiyo usipanic utakapokutana na error. Katika shughuli hizi ambazo tunazifanya, error ni kitu cha kawaida sana kwetu. Kwa hiyo unapokutana na error usipanic, jaribu kuona njia gani ambayo utaweza kutatua hiyo error na kuendelea mbele. So tayari tumeweza kuclone. Tukija katika desktop yetu hapa sasa hivi kuna project imeongezeka hii hapa ya new project ambayo ni folder hii hapa iliyokuja katika desktop. Acha nisogeze hapa ili ikae kwa mwenziwe. Then turudi tena katika command line yetu, tuendelee na kitu ambacho kinafuata sasa baada ya kuweza kuivuta kuiclone project yetu kutoka katika remote repository ambayo ni GitHub, na sasa imekuwa kama ni local repository katika hii kompyuta yetu hapa. Na bila kusahau, kumbuka kwa sasa tupo na local repository mbili, ile ambayo ya mwanzoni ya zamani na hii ambayo mpya tumetoka kuivuta muda sio mrefu kutoka katika remote repository yetu katika GitHub account yetu. Na kila moja katika hizi mbili hapa linajitegemea, ingawaje yote yana commit history sawa, lakini kama utafanya update kwenye folder mojawapo hapa, kama ni hii new, basi zile change hazitoweza kutake effect katika hii folder ya zamani ama katika hii project yetu ya awali, ingawaje kwa sasa zote zipo sawa, kwa sababu hii project ya mwanzo tulipofanya commit ya mwisho na tukaipush katika remote repository, hii project ya pili tulioipata tumeweza kuipata kwa kupitia katika ile remote repository ambayo tayari iko up to date, na ndo maana commit history zetu zipo sawa. Lakini endapo tukifanya change katika project yetu hii, folder yetu hii mpya, basi zile change hazitoweza kuonekana mabadiliko yaliyofanyika katika project yetu ya zamani mpaka tutakapokwenda sasa kuoneshana namna gani ya kuweza kuupdate na ile project yetu ya zamani iweze kutake zile change ambazo tuliweza kuzifanya katika hiyo project mpya ambayo pengine ilikuwa katika kompyuta nyingine tulipokuwa tunafanya kazi zetu, na kuifanya hii ambayo tupo nayo katika kompyuta yetu itake update zile ambazo zimeweza kufanyika. Kwa hiyo kwa ufupi, hii ni sawa na kuwa katika kompyuta nyingine na kudownload GitHub repository katika kompyuta hiyo na kuanza kufanya update ama kufanya change mbalimbali na kuweza kucommit na kupata commit history yake. Kwa hiyo itakuwa ni vitu viwili tofauti hapa, folder mbili tofauti ambazo hazingiliani. So nadhani utakuwa umeweza kunielewa hapo. Na jambo jingine la kwenda kufanya sasa ni kwenda katika new repository yetu ambayo hii folder yetu hapa ambayo pia inapatikana katika desktop, na tutakwenda kutengeneza commit mpya na kupush kwenda katika GitHub na kwenda katika hii repository yetu ya mwanzoni, ambapo mfano ndio hiyo, tupo katika kompyuta nyingine Na tupo na hii kompyuta yetu ya nyumbani, tumefanya mabadiliko tukiwa katika kompyuta nyingine, na tunahitaji yale mabadiliko pia ya take effect katika kompyuta yetu ya nyumbani tutakapofika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutakwenda kukifanya. Okay, turudi katika command line yetu, na sasa hivi kitu ambacho tunahitajika kwenda kukifanya, tunahitaji kuingia katika hii new project yetu, kwa sababu tuliweza kufika katika desktop. Ili tuweze kutumia command zetu na ziweze kurun katika project yetu, itatubidi tuweze kuingia ndani ya hiyo folder, na ndio maana tukafungua new window, kwa sababu window hii itaact kama ni ile folder ya mwanzoni. Kama unavyoona path yetu inatuingiza moja kwa moja katika local repository yetu ile ya mwanzoni, na ili kuweza kuingia katika local repository hii mpya, tukaona tufungue new window. Nadhani ndio kitu ambacho tuliweza kukifanya mwanzoni kabisa, kutengeneza new window katika PowerShell yetu. Kwa hiyo kuweza kufika ndani ya folder hii ama local repository yetu hii mpya ambayo tumeipata kwa kutoka katika remote repository kuvuta moja kwa moja kutokea katika GitHub, tutaandika tu hapa cd, then tutaingia katika project yetu ambayo new, jina la project yetu. Nikiclick tab inamalizia tayari folder yetu ipo. Kwa hiyo imemalizia moja kwa moja PowerShell yangu, nikiclick enter tayari unaona tumeingia ndani ya ile project yetu na tumo humo ndani. Sasa hapa kinachofuata sasa hivi ni kwenda kufanya mabadiliko katika hii project yetu, katika kodi zetu, na baadaye kuweza kuona namna gani tunaweza kucommit na baadaye kuweza kupush katika remote repository yetu, na alafu tuangalie sasa ile local repository yetu ya mwanzoni ambayo ni hii project. Je, imetake a change kwa sababu ya kufanya change katika project hii? Kwa hiyo wacha tuende katika kodi zetu tuweze kuweka change kidogo na tuweze kucommit. Sasa ukiangalia katika VS Code editor yangu, kodi hizi ni ya ile project ya kwanza. Ukiangalia jina hili ni project ambayo ni ile ya awali tuliokuwa tunafanya nayo kazi. Sasa wacha tuweze kufunga hii, click katika file menu, close folder, na alafu tutafungua ile mpya. Okay? So itafunga ile na tutakuja file, open folder, tutaifuata katika desktop hii folder yetu mpya desktop ambayo ni hii, select folder, na itafunguka katika VS Code editor yetu. So sasa hivi tuna deal na kodi ambazo katika ile folder ya pili, I mean ile local repository ya pili tunayofanya nayo kazi. So moja kwa moja hapa nitaanza na hii config.js, nitabadili hapa kuwa version 16. Nitakuja katika src katika index.js tutaweka nayo 16. Tutakuwa tayari tumefanya change. Unaweza kufanya change yoyote tu, simple tu kuweza kufahamishana tu hapa. Then baada ya hapo tutarudi katika command line yetu, na kumbuka sasa hivi tuna deal na hii folder yetu ama local repository yetu tulioipa jina la new project. So hapa tutaandika command yetu ya kuweza kuangalia, je, kuna change ambayo imefanyika katika project yetu hii, kwa sababu Git utakapofanya change tu ina track. Ukiandika git status, click enter, tayari inatuonyesha kuna change ambazo zimefanyika tayari. Kwa wacha tu add change katika staging area kwa git add dot, click enter, then wacha tuweze kucommit kabisa hapa. So git commit -m double quotation, jina la hii commit yetu wacha tuiite version 16. Kumbuka sasa hivi katika remote repository yetu kwenye GitHub tumefikia katika version 15, okay? So moja kwa moja tuje zetu katika command line version 16 ndio ichukue zile change ambazo tumezifanya muda so mrefu katika hii new project yetu hapa. So nita click enter, tayari tumesha commit, na kinachofuata ni kuweza kutumia command ile ile ambayo tulikuwa tunaitumia kule mwanzoni kuweza kupush katika ile local repository yetu ya awali tulipokuwa tunafanya kazi zetu. Tumejifunza namna gani ya kuweza kuupdate change ambazo tumezifanya katika local repository ziende kutake katika ile remote repository, manake remote repository yetu iwe up to date. So tutatumia git push. Kumbuka remote repository yetu inaitwa origin, ile ile master branch yetu, okay? Baada ya hapo tuta click enter. Okay, tayari imeshaweza kupush.
Na moja kwa moja acha tutumie command ya git log kuweza kuangalia sasa hivi inavyoonekana ile branch history yetu katika hii local repository yetu na ile remote repository yetu. So git log --all --graph. Okay, nikiclick enter hapa kama hivi ambavyo unaona sasa hivi inavyoonekana, local master yetu ipo na new commit inayoitwa version 16, na ile ambayo origin/master ipo updated katika ile GitHub account yetu ikiwa inachukua pia version 16. Ili kuweza kuona hili ambalo nalizungumza hapo, unaweza kurudi hata katika GitHub account yako na ukirefresh tu hapa katika hii remote repository yako, nimeclick hapa ni sawa na kurudi katika root, na hapo hapo ina refresh kabisa. So unaona version 16 imetake place hapa kama hivi ambavyo unaona, na hapa katika config.js kwa sababu ndio change ambazo tuliweza kuzifanya. So sasa tutakwenda kujifunza kuweza kufanya sync haya mabadiliko tuliyoyafanya yawepo katika old repository yetu. Kumbuka haya mabadiliko tumeyafanya katika new repository, katika new project ambayo pengine tulikuwa na kompyuta nyingine, tuliweza kuvuta kutoka katika remote repository yetu katika GitHub yetu project yetu, na tukafanya mabadiliko. Okay, then tukaweza kupush na tayari katika remote repository yetu tunaona changes zimefanyika, lakini katika old repository yetu ama ile repository ambayo tupo katika kompyuta yetu tunayofanyia kazi nyumbani, mfano ile project yetu, bado change hazijafanyika. Kwa mfano, wacha tuweze kuona, turudi katika command line yetu. Hapa tupo katika ile new project, so turudi katika ile old local repository yetu hii hapa. Ukiangalia path yangu hii, jina project, kwa hiyo nimo ndani ya ile project yangu ya awali kabisa ama ya kwenye kompyuta hiyo nyingine ya mwanzoni. So hapa kwanza wacha tuweze kutumia hii command yetu ya git log kuweza kuona katika ile old local repository yetu inaonekanaje. Kwa hapo acha niweze ku clear screen yangu. Kwa hiyo hapa nitaandika git log --all --graph, click enter. Angalia sasa hivi inavyoonekana. Inaonekana vile vile kama mwanzoni tulipokuwa nayo ile commit ya mwisho ambayo ni 15. Wakati sisi tulitegemea kuona commit mpya ambayo ipo katika GitHub ile 16. Lakini unaweza kuona ile commit mpya ya 16 haipo hapa katika commit zetu hizi hapa katika ile old local repository yetu. Sasa sababu ya kuwa hivi ni kuwa remote tracking branches hazifanyi update automatically. Kivipi? Hii hapa sasa hivi haionyeshi kile ambacho kipo kwa sasa katika GitHub. Katika GitHub sasa hivi tuko hadi version 16, hii hapa commit ambayo tuliweza kuifanya. Tupo na commit 7, lakini ile old project yetu tayari ipo na commit 6 tu hizi. Ile commit ambayo ni version 16 haionekani hapa kwa sababu haifanyi sync automatically. Kwa hiyo inatupa kile ambacho mara ya mwisho tulikuwa nacho baada ya kuweza kuupdate. Nadhani ndio hiki ambacho tulikuwa nacho mara ya mwisho kabla hata ya kuweza kufanya change katika ile new project. Remote repository yetu tuliweza kuwa na kitu kama hichi, lakini hata local repository yetu tulikuwa na kitu kama hichi ambao commit ya mwisho tuliita version 15. Lakini umeona sasa hivi katika remote repository yetu kuna hadi version 16 ambayo tumeipata kwa kupitia ile project ama computer nyingine kule ambayo tulifanya kwa kupitia ile new project. Sasa kuweza kufanya update ya remote tracking branch yetu, tunakwenda katika command line yetu na kuweza kurun command hii ambayo nitakuonyesha hapa. Kwa hiyo tupo tayari katika command line yetu, acha nitoke hapa katika branch history yetu, CLS ku clear screen. Kwa hiyo utaandika command hii git fetch. Tunahitaji nini hapa? Tunahitaji kwenda kufanya update katika hii old local repository yetu, ichukue change ambayo tayari katika GitHub katika ile remote repository yetu ipo nayo. Okay, so git fetch then click enter. Na kama hivi ambavyo unaona command hii ndio itakwenda sasa kufanya update ya remote tracking branch yetu katika hali ya sasa iliyopo katika GitHub ile repository yetu. Na sasa tukiweza kurun tena git log utaona hapa, so git log --all --graph, click enter. Na kama hivi ambavyo unaona sasa hivi tupo na commit version ya 16 ambayo inapatikana katika remote repository yetu kwenye GitHub.
Kwa hiyo unaona ipo mbele ya local repository yetu. Local repository yetu kwa sasa hii old imefikia katika commit hii tu ambayo tumeipa jina la version 15. Lakini ukiangalia katika remote repository yetu kwenye GitHub account yetu imefika version ya 16. So tayari hapa tumetumia hii git fetch na sasa tunaona origin slash master yetu kama unavyoona ipo mbele ya ile local branch master yetu. Na hili ndilo ambalo tuliweza kulitegemea mwanzoni kabla ya kuweza kutumia git fetch, lakini haikuweza kuwa hivyo, na ndio maana tukaweza kutumia git fetch ili tuweze kuona sasa. Kwa hiyo kumbe katika remote repository yetu ipo hivi na katika local repository yetu ipo hivi. Sasa tunakwenda kujifunza jinsi gani tutaweza kusync hii commit mpya hii ya 16 kuja katika local repository yetu. Na kuweza kufanya hivyo ni rahisi tu. Katika command line yetu hapa tulipo, acha tutoke q cls clear screen yangu. Katika command yetu hapa tutaandika command hii ambayo ni git pull. Command hii inakwenda kupull change, inakwenda kuvuta zile change kutoka katika remote repository yetu, kutoka katika GitHub na kuweza kuzileta moja kwa moja katika local repository yetu katika project yetu kwenye kompyuta. Na command hii huishii hapa tu kuandika kama ni git pull, kama ilivyo katika ile ya kuweza kupush git push, lazima kwanza tuiambie git remote repository ipi ambayo tunahitaji kuweza kuipull, kuivuta. So tutakwenda kupull kutoka katika remote origin hii ya na branch ni ya master. So command hii ya git pull origin master itakwenda kuvuta zile change ambazo zinapatikana katika remote repository kwa sasa katika GitHub na kuzileta moja kwa moja katika local repository yetu katika computer hapa. So click enter baada ya kuweza kuandika git pull origin master. Utaisubiria kidogo, inakuwa inachukua muda kidogo kuweza kupull ama kupush, kwa hiyo kuwa na subra kidogo. Okay, kuna ile error ambayo tulikutana nayo wakati ule ambapo tulikuwa tunavuta kutoka tunafanya ile clone. Kwa hiyo ni vile vile jaribu ku run tena hiyo command yako, na mara ya pili tunategemea itakubali vizuri tu. Okay, tayari tumeweza kufanikiwa kuweza kupull, kuvuta zile change zote ambazo zipo kwa sasa katika remote repository na kuzileta moja kwa moja katika local repository yetu. Na sasa wacha tuweze kurun sasa git log na tuweze kuona baada ya kuweza kupull ile remote repository yetu. So moja kwa moja git log --all --graph simple, click enter. Na sasa nadhani unaona local branch master yetu hapa imekuwa updated na sasa ipo sawa na kile ambacho kipo katika remote repository yetu ambayo ni hii origin kule kutoka katika GitHub. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia command ya git pull kuweza kuleta change na kuupdate moja kwa moja local repository yako kuwa sawa na ile ambayo ipo katika remote repository ambayo ni katika GitHub. So acha tuweze kutoka katika branch history yetu hapa q. Na kitu kingine ambacho nahitaji kuweza kukufahamisha leo katika command hii ya git pull, unaweza pia kutengeneza shortcut kama ile ambayo tuliweza kuiona katika git push, na unatumia mstari ule ule wa command. Kwa hiyo utaanza na git, utaandika tu pull, kisha kama unakumbuka ilikuwa inafuata jina la remote repository yetu ambayo ni origin, then inafuata branch yetu master, na baada ya hapo unaandika --set-upstream. Baada ya hapo ukiclick enter utakuwa tayari umeweza kutengeneza shortcut na kuanza kuitumia. Lakini naona hapa tumepata error, wacha turudie tena, click enter. So tayari tumeweza kutengeneza shortcut kwa kupitia hii command hapa git pull origin master --set-upstream. Kwa muda mwingine ukiandika tu git pull na moja kwa moja itafanya kazi kama ilivyokuwa ikifanya kazi git pull origin master, na kama unavyoona inatuambia already up to date. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza pia kutengeneza shortcut katika command hii ya git pull. Na utakapotengeneza shortcut katika mojawapo ya hizi, kama ni git pull ama git push, basi inajitosheleza kuweza kutumia katika zote mbili utakapotengeneza tu mara moja. So hadi kufikia hapa sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Kama kuna maswali yoyote utaniuliza katika sehemu ya comment na nitaweza kukujibu huko. Kama kuna sehemu yoyote umekwama, kuna sehemu hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia pia.
Like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. So asante sana, tukutane wakati mwingine, tutakuja kuendelea hapa tulipoishia.